Yeah, it's okay. Nipende kukwambia tu usisahau kubonyeza button iliyoandikwa subscribe pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile update kali, video kali na mambo yote yanayotrend na kumake headline mitandaoni. Pia usisahau kudropisha comment yako hapo chini, ni ya muhimu sana na ni ya thamani. Pia usisahau kunifollow katika mitandao ya kijamii, natumia jina moja tu, yani Masesi_96, unanipata Instagram, Twitter na Facebook. Ya pia leo nimekuja na habari moja ya fire inayotrend na kumake headline sana mitandaoni, inaumiza vichwa vya watu siku hizi na sio mbali sana, ni msanii aliyetokaga lebo ya Wasafi, namwongelea Rich Mavoko, Rich Mavoko, Mavoko mengi. Kama tunavyojua, msanii maarufu wa Bongo Flava Richard Martin almaarufu kama Rich Mavoko amekanusha taarifa za kumtafuta msanii mwenzie Diamond Platnumz na kumtaka amrudishe kwenye lebo yake ya WCB Wasafi. Mwanamuziki huyo ambaye ana studio yake iitwayo Billionaire Kid Omesi ameonekana kushangazwa na madai ambapo yani ameshangazwa sana na madai ambayo yamekanusha vikali kwa kusema ni bora awe chokoraa kuliko kurudi Wasafi. Akizungumza na mwandishi wa habari, Mavoko amesema nilisikia madai ya kuwa kakaangu mdogo alikuja kwangu akinichekelea eti nilienda kumwomba Diamond Platnumz msamaha. Wale wanaoongea hizo porojo au hawana akili timamu, siwezi hata kwa siku moja kumwomba Diamond Platnumz msamaha. Ni maneno ya Rich Mavoko akiongea kwamba hawezi kumwomba Diamond Platnumz msamaha kwa aina yoyote na kamwe hatakuja kukamata, yani hatakuja kukanyaga tena WCB Wasafi. Hiyo ndio imetoka. Ni update kama hiyo hapo kuhusiana na msanii Rich Mavoko kwamba hawezi kurudiana na kundi lake la Wasafi WCB kwa sababu ya mambo fulani. Na mwanamitindo hatari au mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Hamisa Mobetto, hivi juzi kati tumeona anatrend sana kwenye picha Instagram na mwongeaji wa Simba, na mwongelea Haji Manara. Yani mwanamitindo au msanii wa muziki Hamisa Mobetto amefunguka kuhusu uhusiano wake na msemaji wa Simba Haji Manara. Ikumbukwe hivi karibuni kumekuwa na tetesi wakizungumza ukaribu wao na kupelekea sintofahamu ambayo imefanya Hamisa afunguke. Mimi na Haji Manara ni kama mtu na kaka yake. Haji ni kaka yangu wa kufikia, ni mtu ambaye namheshimu naye ananiheshimu. Tukiongea mtu hawezi kufikiria kuna jambo au kuna mambo mengine, ukaribu wetu utafsiriwe vibaya. Hapana, mi sipendezwi sana na hilo jambo. Alisema maneno hayo Hamisa Mobetto. Mimi nina watu wengi sana ninaoheshimiana nao, na hivi juzi kati tumekuja kumwona na Idris Sultani, sijui saa inakuwaje. Hamisa Mobetto ameonekana na kiki ambazo hazieleweki. Na nataka nimuongelee Mose Iyobo na mpenzi wake Aunty Ezekiel, japokuwa ameachana kwa sasa. Aunty Ezekiel anatanua na mwanaume mwingine, amemwacha Iyobo kwa sababu ya pesa. Mwanamama wa Bongo Movie Aunty Ezekiel amesema kuwa pamoja na kwamba hayupo tena kimapenzi na mzazi mwenzake Mose Iyobo Moze, lakini ukweli ni kwamba wako poa tu na wanasalimiana kama kawa. Aunty aliambia yeah.